Wachezaji jana nilisahau tukumuuliza Tambwe hapa.
Sawa.
Mimi hivi kwa nini matatizo ya kifamilia huwa yanatokea wakati kambi ya timu ya taifa inakuwa inaanza? Maana mimi matatizo ya kifamilia wakati kambi ya timu ya taifa hamna wakati mwingine.
Na ndio na kwa Jonas ni kawaida, ndio maana tumesema Jonas ni mfululizo wa aina ya matukio kama haya ambayo kwake anayaripoti mara kwa mara.
Ila sasa tukilitazama hili swala kwa upande mwingine, Esther, mimi I really have a feeling Jonas hataki kuichezea timu ya taifa.
Sawa. So, ni,
Yaani hiyo hisia mimi ninayo. Sasa kama hataki kuichezea timu ya taifa, kwa nini alazimishwe?
ama pengine yeye mwenyewe atoke hadharani na kuzungumza kama hahitaji pengine.
Mimi naamini hataki kuichezea timu ya taifa. Sasa kama hataki kuichezea timu ya taifa asilazimishwe.
Sababu Jeff, 2019 mimi kumbukumbu zangu zinanijia. 2019 ilikuwa mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Equatorial Guinea, kocha alikuwa Etienne Ndayiragije, akaomba ruhusa, ana matatizo ya kifamilia, Jonas akawa nje ya kikosi cha timu ya taifa. Mwaka 2017 chini ya Salum Mayanga, tunakumbuka wote, ilikuwa timu inaenda kambini, kuweka kambi kule Misri, tulikuwa tunajiandaa na mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Lesotho, pia yakatokea matatizo kama hayo. Tatizo lingine likaja tatizo lingine ili lilikuwa ni ili alipata ajali, ilikuwa hii.
Ya kifamilia.
Hii ilikuwa ajali. Hii tulimuelewa. Alipata ajali ile ya Morogoro, ilikuwa wanatoka Dodoma I think yeye.
Ndio ile Dodoma Morogoro, pa kuna mtu akapoteza uhai.
Ile tunaielewa kwa sababu ilikuwa ni ajali kweli, watu wote tulishuhudia. Mwaka 2020 kwenye CHAN ikawa haifahamiki kwa nini Jonas hakuripoti kambini.
AFCON, kwenye AFCON alikwenda kwenye AFCON.
Na sasa hivi pia 2020 ilikuwa kwenye CHAN, ndio hii alijiunga kwenye CHAN. Safari hii sasa
AFCON ile 2000 na hakwenda pia hiyo.
Hakwenda hiyo.
hapana, hakwenda. Yes.
Alikuwa na matatizo ya kifamilia.
Sasa hivi ya kifamilia. Sasa hivi ni 2021, ana matatizo ya kifamilia, tunaelekea kwenye michezo ya kufuzu fainali za kombe la dunia. Nadhani ifike wakati pengine kama mchezaji hahitaji kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, aweke
Na sasa kwa bahati mbaya
Mimi unasikia Esther?
hadharani. Sawa.
Unajua Jonas hajiiti yeye kwenye national team. Na nadhani Kim Poulsen alikuwa na sababu kubwa sana za msingi za kuweza kumuita kwa sababu Jonas ni mmoja kati ya senior players, yani ni watu ambao wamecheza michezo mingi sana ya kimataifa. Ukimuita kwenye national team, hauhitaji kukaa na Jonas Mkude siku 22 ndio aweze kukliki ndani ya timu. Ni aina ya wachezaji ambaye anaweza akafika ndani ya masaa 72 na akaperform ndani ya timu. Kwa hiyo kwanza kuna vitu viwili. Kama taifa, kama national team, tunamhitaji Jonas Mkude kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni tegemezi ndani ya timu. Akija kwenye timu anakuja kuperform. Lakini as an individual, ukisema leo hii kwamba Jonas Mkude hataki kuichezea timu ya taifa, anataka kwenda kucheza wapi? Kwa sababu Simba penyewe hachezi. Yaani Simba hachezi, national team hachezi. Unadhani kwa nini mwalimu Kim Poulsen amemuita? Ni kwa sababu anaamini huyu hapati nafasi kwenye kikosi chake cha Simba, lakini nikimleta hapa kwenye national team atakuja kuperform na atalitumikia taifa.
Alafu Kim Poulsen ni mtu ambaye ameshiriki kwenye development ya Mkude.
Ya Mkude.
Kim Poulsen kuna generation moja ya wachezaji huyu Mkude, Edo Christopher ni liliisha na labda
Iliisha, na ndio maana Jonas juzi akaripoti katika kambi ya timu ya taifa usiku.
yes. Na labda mimi niliweke hili jambo clear. Mimi as much as labda sipaswi kusema hili, lakini mimi na experience ya kuwa nimempoteza mtu wangu wa karibu. Mimi nimewahi kumpoteza mzazi wangu katika mazingira ambayo ilinichukua kama mwezi mmoja kuweza kurecover na kurudi kwenye ajira yangu.
Ndio.
Kwa hivyo napomsikia mtu anasema kwamba Mkude ana deserve sympathy kwa sababu ya kupata msiba, yes, mimi nakubaliana na yeye, lakini taarifa zilizoko sio hizo, kwa sababu Jonas sio kwamba hakwenda kwenye kambi ya timu ya taifa, labda kwamba hakwenda kabisa, ni akasema kwamba guys, naombeni mniache kwa sababu katika wakati huu kuna msiba ambao mimi bado unanikabili.
Ndio. Unanikabili.
Issue haikuwa hivyo.
Maanake angesema hivyo, maanake asi
Issue haikuwa hivyo kwa maana kwamba lile swala la msiba limepita. As much as hata kama akiamua yeye aomboleze kwa muda mwingine wote uliobaki wa maisha yake, ana uhuru wa kufanya hivyo, lakini hii ni issue ya yani, na ndio maana ninukuu maneno aliyosema Oscar hapa. Wakati mwingine tu taarifa ziwe zinatoka kwa ukweli, kwa sababu mashabiki wengi wa Simba hivi tunavyoongea kwamba inawezekana Mkude hataki kucheza timu ya taifa, wanahisi kama labda tunamuonea, lakini mimi nazungumza hili tena Jonas akiwa moja kati ya watu ambao mimi na urafiki nao.
Ndio.
Kwa hivyo inawezekana, unajua kuna wakati mtu anakuwa hataki tu kuichezea timu ya taifa. Mimi naamini kweli mimi kwenye nafsi yangu hataki kuichezea timu ya taifa. Sina kitu kingine ambacho kinaweza Kuniconvince kwamba yeye ni mtovu wa nidhamu.
Upendishi neno.
Mimi naamini Jonas Mkude si mtovu wa nidhamu.
Yeye tu hataki tu.
Ila hapa tu ni anawaonyesha kwa vitendo kwamba guys, mimi sitaki kuichezea hii timu.
Nimechoka.
Inawezekana kachoka, lakini pia kuna kitu kingine Maulid, lazima tuwe wa kweli.
Sasa
Unajua wachezaji kuna wakati wana mambo yao mengi ambayo huwa hawatimiziwi kwenye hizi timu za taifa.
Ndio.
Na mimi naamini hata wewe Lilian labda hapa Oscar, tuna taarifa mbalimbali tu za masuala ya kama kutopewa posho.
Ndio.
Inawezekana kuna mtu anadai posho mpaka $1,000, tena $1,000 yenyewe labda ya kambi ya mwaka 2015.
Ndio.
Kwa hiyo haya mambo watu wanayaweka kwenye nafsi. Kwa hiyo mtu anaona nimeitwa timu ya taifa, sasa ngoja niwaonyeshe.
Sawa.